Dinari 500 Na wa pili akamwinulia dinari 50.
Na wa pili 50. Yes.
Maandiko inasema hapo chini 42.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
Nao walipokosa kitu cha kumlipa, Aliwasamehe, aliwaita wote akawasamehe.
aliwasamehe wote wawili.
Sikia, we are speaking about forgiveness and love.
Amen.
Forgiveness and love. Tunaongelea kuhusu upendo na msamaha. Maana mahali kuna upendo, kuna msamaha. Na waokovu siku ya leo, nataka niwaamshe muwe na upendo na muwe na msamaha. Nataka muamke leo na muwe na upendo na muwe na msamaha, maana pasipo na upendo na pasipo msamaha hapawezi kuonekana Mungu.
Amen.
Maandiko inasema hapo chini hivi. Maandiko inasema nini hapo chini?
Yes.
Soma haraka.
Katika hao wawili, ni yupi atakayempenda zaidi?
Katika hao wawili, Ni yupi? Sikia, katika hao wawili.
Yes.
So, rudia hapo chini, rudia hiyo mstari tumetoka ya 41. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayependa zaidi? Ni yupi atakayependa zaidi? Twende hiyo mstari ingine. Wakamjibu hapo, huyu ni Simoni anaambiwa. Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alisamehewa nyingi. Akamwambia Ameamua haki.
Umeamua. Yes.
Akaambia Simoni, Simoni, umepata mtihani. Na mimi leo nataka nikuambia hivi, pita mtihani. Nasema pita mtihani. Nasema pita mtihani. Katika kujua kwako Mungu, pita mtihani ya kwamba ukisamehewa na wewe wasamehe wengine, na ukisamehewa zako makosa yako wasamehe na wengine. Tena ukiwasamea usitangaze, usionyeshe, maana upendo upatiana uzima.
Amen.
Upendo uzaa uzima.
Amen.
Nasema upendo uzaa uzima.
Amen.
Nasema upendo upeana uhaki.
Amen.
Nasema upendo upeana uzima.
Amen.
Tena upendo uzaa haki.
Amen.
Simoni akaambiwa, wewe umeamua vizuri.
Yes. Yes.
Na mimi natangaza leo, kanisa, wacheni kuamua haki na nyinyi hamfanyi haki. Kanisa, acheni kuamua haki na mkose kufanya haki.
Amen.
Kwa kuamua mnaonekana mwamua vizuri.
Yes.
Mwajua kuamua kesi ya ndugu na ndugu.
Yes.
Mwajua kupanga na kuamua na kuhukumu wengine.
Yes.
Lakini ikifika kwenu, tunapohukumu na tunapowapatia hukumu ya haki, mnaanza kununa, mnasema hatujui kuhubiri.
Yes. Yes. Yes.
Let me tell you, tunajua kuhubiri.
Amen.
Tunajua kuhubiri.
Amen.
Alimwambia hapo, angekuwa ni mtu wa Mungu, angejua huyu mtu amshikae ni mtu wa aina gani, angejua huyu mtu amuoshae ni mtu wa aina gani. Yaani mshenee ya kwamba pasta ajui, lakini ikifika masaa pasta anaanza kupeana mtihani. Unapita mtihani, unadhani umepita, unadhani ukipita hivyo namna hiyo, unadhani wewe ni mwerevu, kumbe mtihani ulianguka. Alimtaka Simoni aelewe ya kwamba yule mwanamke aliyekuwa anamuosha alimsamea dhambi zake. Alitaka ajue mwanamke anafanya kwa maana amependwa na amesamehewa.
Amen.
Hii yote ilikuwa ni kufundisha kuhusu love.
Yes.
Love.
Amen.
Imagine, alitaka tu.
Yes.
Yesu alitaka huyu Paulo, huyu Simoni aelewe mwanamke kisababu cha mwanamke kuja na mafuta ya pesa nyingi kumwosha Yesu.
Yes.
Alitaka aelewe huyu mwanamke anaonyesha upendo.
Amen.
Love without giving is dead.
Amen.
Love without giving, and I will repeat, is dead.
Amen.
And most Christian, they have killed their love.
Yes. Yes.
Wameshaua upendo wao. Na kuamsha hapa leo, amka, shirikiana na Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Katika upendo kuna kutoa.
Amen.
This is why I can't teach about giving.
Yes.
It's not my duty to teach about giving, but I will teach you about love.
Amen. Amen.
Because the most you love, the most you show that God has forgiven you.
Yes. Amen.
The most you give is showing that you have been forgiven.
Yes. Amen.
Akamuuliza, yupi kati ya hawa wawili
Yes.
aliyesamehewa nyingi au kidogo?
Yes.
Aliyesamehewa kidogo alionyesha upendo kidogo, Aliyesamehewa nyingi alionyesha upendo mwingi.
Amen.
Na ilikuwa ni kwamba huyu mwanamke aliyekuwa amesamehewa, aliyekuwa ametenda dhambi, alionyesha upendo mwingi kuja kuosha Yesu na nywele zake na mafuta ya pesa mingi.
Yes. Yes. Amen.
Unakuja hapa na tuking'ote twako unaanza kusema pastor anakemeanga wale watu wanatoanga shilingi 50 kanisani. I will kemea you.
Amen.
I will rebuke you because I love you.
Yes. Amen.
Na najua Mungu amekusamea usherati.
Yes.
Mwingine unaniangalia hivi na jana ulilala kwa wenyewe.
Yes.
Na niangalia hivi na jana ulikuwa umehost mpango.
Yes. Yes.
Waniangalia hivi na hiyo yote Yesu amekusamea, afadhali you come here with 50 bob. Na huyo mwanaume wa wenyewe alikuachia 500. Nakuja kutoa just time. And you show that you love God. You just come here to pretend. Niko na hasira takatifu ya kukemea wanangu na kuwatengeneza wamuone Mungu na waende mbinguni.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Na kama wewe hutaki kwenda mbinguni, toka uende.
Yes. Amen.
Na Jumapili nisikuone.
Yes.
Manake you hate to those people, those who tell you the truth.
Yes.
Unachukia wale watu kukuambia ukweli. I will tell you the fact.
Amen.
Uko na 500 ya kupenda mwanamke na huwezi penda Mungu. Na hiyo 500 tukiitisha unauliza ya nini?
Yes.
Umependa malaya na kupatia ugonjwa ukimwi, naanza kumeza madawa. Na wakati tunahitaji soda kanisani, tuko na revival, tuko na mikutano, you can't give it.
Yes.
And you pretend you come here to pretend that you love God. You don't love him.
Amen.
Umpendi.
Amen.
Huyu mwanamke akajua hali yake, mimi ni malaya.
Yes.
But because nimesamehewa, let me show this man has forgiven me love.
Yes. Amen.
I will bought this oil with a lot of money.
Yes.
I will spend my day to go and worship him.
Yes. Amen.
Akaenda kumworship na nywele zake na umaridadi wote aliokuwa ako nao, nguo zake za pesa mingi.
Amen. Yes. Yes.
Kaenda kupiga magoti hapa kwa mchanga.
Yes.
Unakuja hapo umevaa nguo ya mtumba wa Gikomba na ingine ya Isili.
Yes.
And you pretend that you ukinguswa na uchafu unaanza kusema hiyo kanisa nimechafukia, sitaenda Jumapili. Don't come because you don't love.
Amen.
I wish hii ningepatiwa revival. Ama si revival, tungekuwa na meetings, tunakaa the whole day.
Yes. Yes.
There is no singing.
Yes.
Wakati wa kuimba tupatiwe tuimbe siku ingine.
Yes.
Maanake kuna wale wanakujanga kwa sababu kuna imbo. Nikuje nifundishe tu hii peke yake.
Amen.
Kamuuliza, unapenda sana Simoni, nikuambie kitu.
Yes.
Kamwambia yeye niambie. Manake nimesema ungekuwa wewe ni nabii wa Mungu, ungejua huyu mwanamke ni mtu wa aina gani.
Yes.
Kamuuliza hapo, na hiyo ujanja yote Paulo alikuwa na Simoni alikuwa naye, alikuwa anajifanya mwerevu sana.
Yes.
Don't pretend that you are so holy.
Amen.
Kwa sababu ya kuona tunaando watu vizuri. Wewe unaona tunaando watu vizuri, unafikiria tunaando watu vizuri kwa sababu si wajinga. We are not fools.
Amen.
And I will repeat, sisi si wajinga.
Amen.
This is why tunakubeba vizuri.
Yes.
Hata kama unatubeba vibaya, sisi si wajinga. Kwa hivyo usichukulie kukubeba kwetu vizuri,
Amen. Yes.
usikuchukulie kwa mizaha, udhanie sisi ni wajinga.
Yes. Yes.
Wengine unasikianga apostle amenyamaza tu, anasemangwa na watu, wafikiria yeye ni mjinga. I'm not a fool, for your information.
Amen.
Nilisikia ulisema niendee majini, but I'm not a fool.
Amen.
I'm silent.
Yes.
Nimenyamaza tu nikiwa najua kile nafanya.
Amen.
Nasema ati kila mwaka huwa anaenda Mombasa. Si hata wewe uende.
Amen.
If you don't have connection, si ukuje tukuconnect.
Yes.
Uendange hata wewe.
Amen.
Kwa nini nakushinda kwenda? Tena naendeanga majini Mombasa. Let me njoo tuende pamoja, nikichukua na wewe uchukue.
Amen.
Kwani nani asiyependa kuishi maisha mazuri? Kwani wewe ndio unachukianga kuishi maisha mazuri? Miaka 5 nimekuwa kwa hii huduma sijaenda mazishi hata ya mshirika mmoja.
Amen.
Miaka 5.
Yes.
Na kama majini sijui kama unaweza ukakuwa nayo miaka 5 huja sacrifice mtu. Sijui. Uliza wenye wako nazo. Kwa hivyo ukichukua mama yako atatangulia.
Yes.
Na tukikaa for your information, mamangu bado ako hai.
Amen.
Na dada zangu wote wazima, wako wazima, hawajambo.
Amen.
Na baba yangu bado hajambo.
Yes.
Mke wangu na watoto wawili bado tu wa jambo.
Amen.
And we are still preaching this gospel of Jesus without fearing.
Amen.
We know who we are preaching.
Yes.
Hata usipokuja kutusaidia kuimba, nitaabudu, mke wangu ataimbisha kwaya na tutaendelea because we know tunajua yule tunatumikia.
Amen. Amen. Yes.
Ukikuja saa yako uone imekwisha, quit,
Amen.
because it's that kind of love you show.
Yes.
Upendo kidogo. You are in charge, but you are chatting with you, you are giving men date.
Yes. Yes.
You are giving wasichana wa wenyewe date.
Yes.
Tukutane nikimaliza saa 8, tukutane nikimaliza saa 6.
Yes.
Kuna yule umepangia atakuja jioni masaa ingine.
Yes.
Afikiria watu hapa Nairobi tukihubiria tunajua tunahubirianga watu wote
Amen.
generally. Now that's why I don't rebuke them. I show them love that I may call them near to me, that I may change them.
Amen. Yes.
Hello?
Amen.
Na najua unipendi, lakini hautanilipa hiyo.
Amen.
Compulsory, I will love you for nothing.
Yes.
And I will not ask you to give me something that I may love you.
Amen.
I will love you.
Amen.
Angapi unasema pastor, endelea hapo, shikilia hapo.
Amen.
Steering iko sawa hapo.
Amen.
Barabara iko salama.
Amen.
Unaona vile hutaki kunisalimia? Wiper wiper namna hii.
Amen.
Fanya wiper namna hii. Wewe ukiona anafanya hivi jua hiyo. Wewe jua tu. Jua kuna date mahali.
Amen.
500, lakini tukiitisha 1000 kanisani ni ya kuendea majini, hatumpatii. Ni ya kuendea nini? Hatumpi. Sasa unipi, si uendee hata we uwe nayo.
Amen.
If you don't wish others well, who will wish you well?
Yes.
Nani atakuwish well? The wish you wish others, the wish they will wish you.
Yes. Amen.
Kama ukiwishi wengine si wa maana, hata wewe watawish wewe si wa maana.
Amen.
For your information, nataka watu 10 10, na mimi na mke wangu tuko hapo.
Yes.
3000.
Amen.
Napeana muda kuanzia leo mpaka mwezi wa 3 kule.
Amen.
Tukifika huko wewe ulimaliza.
Yes.
Na kama unajua utakimbilia njiani, utahepa, utaacha kanisa njiani, don't give me.
Amen.
Enda nyumbani.
Yes.
Watu ngapi?
12.
Kwa elfu ngapi?
3.
Mimi na mke wangu tuko hapo, tutakuwa watu 12.
Amen.
Yesu hakuwa na wanafunzi wengi. Unataka niwe na watu wengi tuende wapi?
Yes.
Mbinguni viti ni 12. Huko soma. Wale watu wengine tutaenda huko kuketi chini kwa mchanga.
Amen.
Si usome Biblia vizuri. Ana get revelation. Hakuna kiti. Kiti zilikuwa ni 12 na zilikuwa za mitume. Wale wazee wengine wako huko 24 na viumbe wanne wako hai. Nothing else. Wewe utahostiwa, utaenda kuketi wapi? Wafikiria huko utakalia kiti ya plastiki vile unalikalia hapo. Huko ni kuabudu,
Amen.
si kuhubiriwa.
Amen.
Kuabudu.
Yes.
Na hakuna siku tutaabudu tukiwa tumesimama.
Amen.
Tunaanguka tunaabudu.
Yes.
Anza kupractice saa hii.
Amen.
Saa ingine anza kupractice lini?
Sahi.
Saa hii uko hai.
Yes.
Tuko hapa tuna practice. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Love.
Yes.
The capacity you love, the capacity you give.
Yes. Amen.
Mwingine ako tayari kulambalamba mtu mpaka uso amuonyeshe anampenda. Kisi. Si usome hiyo maandiko.
Yes.
Si utuweke. Anapenda mtu mpaka anamweka ulimi kwa masikio na mapua.
Mstari wa 44.
Hata hataki kujua kuna homa.
Yes. Mstari wa 44.
Si usome.
Akamgeukia yule mwanamke.
Akamgeukia yule mwanamke.
Akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu niliyeingia nyumbani kwako?
Akamwambia Simoni, wamuona huyu mama niliyeingia nyumbani mwako? Wewe mwalimu wa Injili, wewe mwalimu wa kuokoka.
Yes.
Ndio hao watange wa watu waliookoka, unaona vile wanahukumu Mungu watu. Haya, tukija kwako tunasemekana tumekuja na unaanza kutuambia pastor, unajua.
Au jirani, usijaribu kukula hata usikubali. Hiyo mambo amekupatia ni uchawi. Kama ni uchawi, hata hiyo chakula yako ni uchawi.
Yes.
Akamgeukia Simoni.
Yes. Akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu?
Akamwambia Simoni, Wamwona huyu mama?
Niliingia nyumbani kwako,
Niliingia nyumbani mwako,
hukunipa maji kwa miguu yangu,
wewe hukunipa maji hata kwa miguu yangu hukunipanguza,
bali huyu amenidondoshea machozi, machozi
bali huyu amekuja kuniosha na machozi miguu yangu
miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
na kuipanguza kwa nywele ya kichwa chake.
Yes. Wewe hukunibusu.
Sikia, wewe hata wananduna anikisi. Karibu pastor.
Yes.
Kala ambia.
Yes.
Wewe si utoe. Simoni akaulizwa, mimi nimekuja hapa, umenikaribisha nile, na nikifika uliniambia kiti ni hiyo, mtungi ni hiyo, kalia pastor, ama ukae hapo kwa kitanda. Those who don't have seat, mtungi ndio hiyo pastor, utakalia hiyo mtungi for your information. Kalia hapo nikutengenezee chai rangi. Sasa anamuuliza Simoni, mimi nimekuja hapa, even you have not kissed me, hata hujanibusu. Sasa waanza kuhukumu huyu kwa kunikisi. Kisa na maana wewe umeokoka sana na unawajua wenye dhambi, kwa hivyo wenye dhambi hawastahili kuninguza. Na unasema kama angekuwa pastor, angekubali akaribishwe na Mama Neema. Angejua. I wish angekuwa mtu wa Mungu, angejua huyo mtu ni mwenye dhambi sana.
Yes.
Basi wewe nimekwambia hiyo wokovu duni achana na tupa.
Amen.
Tupa hiyo wokovu duni.
Amen.
Hiyo kujua Mungu duni tupa, uje tukupatie kujua Mungu.
Amen.
Wengine hapa unajaribu kusema pastor anaongea kuhusu love. Yes, I'm speaking about love.
Yes.
If you don't love, you are murderer.
Yes.
Wewe ni muuaji.
Amen.
Tatu ya niba mumuulize wewe ni muuaji namba ngapi? Afikiri umeua ngapi wewe? Uliza mtu mmoja, wewe unaona umeua ngapi? Hata hapa kanisani wengine unajaribu unaogopa kumuuliza maana umemuua. Ushaimuua na unajua huyu ni maiti, sitaki kuongelesha maiti.
Yes.
Wengine hawataki kuniongelesha. Hata nilikutana na mama mwingine kwa barabara mpaka hata karibu tunagongwa na gari, nikimsongea hapo na ninamsalimia nakataa kunisalimika, na nilimuombea akiwa hana hata hajiwezi.
Yes.
Kamuuliza mambo vipi?
Yes.
Habari yako? Siongeleshi maiti mimi. Yaani ushaniua tayari. Ushaniua. Wengine ukiniona kwa barabara unasema hiyo barabara sipiti, nimeshamuona mufu.
Yes.
Acha nijifanye sioni huo mufu, acha nipite kando ya barabara.
Yes.
Yaani karibu hata ugongwe na baiskeli ukiondokea barabara mimi kisa na wengine unaniona unachukua simu ya uongo. Usiongee na maiti mimi. Mimi umeshaniua. Let me tell you, I will still continue living.
Amen.
Nitakaa nizeeke, uambiange wajukuu wako kale kama mtu nilikachukia nikidhani katakufa kesho.
Yes. Yes.
Bado kanaishi.
Amen.
Na kananipenda.
Amen.
Halo.
Amen.
Mwanamke unayekosa kupenda bwanako, wamuua ukiwa na yeye hapo.
Yes. Amen.
Wewe bwana unapokuchukia bibi yako, wamuua ukiwa naye hapo.
Yes. Amen.
Wewe ukimwona amekufa kimwili ameondoka, tunakuja mazishi, ujua ulimuua zamani.
Amen.
Kwa kumchukia. You are a murderer.
Yes.
Wewe ni muuaji.
Amen. Amen.
Kuna mtu nahubiria leo.
Yes.
Kwani pastor leo ulituamulia aje? Leo ulituamulia aje? Hatuimbi kwaya, tutaimba.
Amen.
Dakika tutacheza tu sahi.
Yes.
Turuke ruke, lakini kwanza tuweke watu wote hai.
Amen.
Hao watu hawarukarukangi kwa sababu wameuana.
Yes.
Na wamekufa. Wengine hata anajua nitaruka nini na nimeuawa. Nitaruka nini na nimeuawa. Sasa hii kanisa naonekana kama inzi aliyekufa, nitarukaje?
Yes.
Nika hivi tu nitakuwa nikifanya hivi na nitaimba nini?
Yes.
Na wameniua, wananichukia.
Yes.
Anzia leo, free yourself.
Amen.
Free yourself.
Amen.
And love people.
Yes.
Give love to others.
Amen.
Akamuuliza hapo, nilikuja hapa ukaanza kuniambia vile umeokoka na ukanionyesha kiti.
Yes.
Huyu amekuja ameanza kuniabudu, maana ananijua,
Yes. Yes. Yes.
na hii yote anafanya ni kwa sababu ananipenda. Wewe unaanza kuniambia hati sina akili nzuri.
Yes.
Wangapi umekosoa pasta mara nyingi sana, leo utamwachilia.
Amen.
Najua hapo huwezi inua mkono watu wakujua, kumbe ulikuwa umebebana na pasta. Jacqueline. Injili nao imeua. Hii injili unaisikiaje? Hmm? Si watu wanastahili kuachiliana.
Yes.
Mahubiri haya huwezi pewa na pasta mwingine anayekupenda.
Amen.
Takuhubiria toa 50 nikubariki. 500. 500. Let me tell you. 500 si love.
Amen.
You can give as much as you love.
Amen.
You can give as much as
Love.
you can give as much as you love.
Amen.
We are not here just to teach you to give about tithe only.
Yes.
To give as much as you love.
Amen.
Ndio unaonanga hata sifundishangi kuhusu kutoa fungu la kumi ya nini?
Yes.
Kama utampenda si utafuata sheria yake. Kwani lazima tukuhukumu.
Amen.
Acha tukuache uhukumiwe.
Amen.
Maana sheria si iko, sisi ni rulers. Mahali kuna sheria kuna nini? Kuna rulers, kuna uongozi.
Amen. Amen.
Na if you don't obey huo uongozi, you don't upendi. Na kama upendi wewe ni muuaji.
Yes. Amen.
Wewe umesikia hizo vitu vile zinashikana vizuri? Yaani zinachukuana mzuri namna hii namna hii namna hii mpaka zinafika huko.
Yes.
Eh? Love you chukia your president even you call him Kasongo. Ondoa wivu na uondoe vita na uondoe chuki.
Amen. Amen. Amen.
Weka upendo ndani yako that you may host God.
Amen.
Hello.
Amen.
Maliza hiyo mstari twende nyumbani, tusimame. Tusimame, simameni na miguu yenu tuabudu Mungu.
Yes. Mstari wa 45. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuniacha kunibusu sana miguu yangu.
Lakini huyu tangu nilipoingia
Hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
hakuacha kunibusu sana sana miguu yangu.
Yes.
Ehe.
Mstari wa 46. Hukunipaka kichwa changu mafuta.
Yaani hata mafuta masi pasta una saa ingine ndio usio. Yaani hata saa ingine ni vizuri tu ununuange kama mafuta unasema, unajua sasa acha niende na hii mafuta kwa pastor.
Amen.
Na lazima tu pastor aitishe aseme bwana mmeniachia njaa sana. Kwa mama. Angalia huyu mama anabeba mtoto aende akaibe.